Kanisa zimezunguka, zimejaa kama mikate ya supermarket hizi, zimejaa na ukora, zimejaa na mafundisho ya uongo, na wewe uko hapo unapeleka watoto, unapeleka familia hapo. Tusoma Biblia uelewe, utoke hapo. Usidanganyike na jina la kitabu, usidanganyike na jina ambalo limenakiliwa na karani wa kanisa kaandika Omondi Acheng ni mshirika wa Pefa Church, yuko hapo, aliokoka tarehe fulani. Tunaishi katika kipindi cha mwisho, tunaishi katika nyakati za mwisho, na tunapoishi nyakati za mwisho lazima watu wahubiriwe ukweli kama ulivyo, upende usipende. Ukweli lazima uhubiriwe. Katika waraka wa kwanza wa Timotheo ina mstari wake ni wa kwanza, maandiko yamesema nyakati za mwisho watu watajitenga na imani na kusikiliza mafundisho ya uongo. Sasa leo ukiuliza Mkristo mafundisho ya kweli ni gani, mafundisho ya uongo ni gani, hajui, lakini yako kwa kanisa anasema anaburudika ndani ya Yesu. Anaimba kwa kanisa, shangilia Yesu, wanapeperusha bendera ya Yesu ndani ya kanisa. Lakini ukimuuliza Yesu alisema kipindi cha mwisho watu watajitenga na imani ya kweli, hiyo imani ya kweli ni gani? Aweze kukwambia. Na duniani kuna imani nyingi. Hebu soma hiyo andiko.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba,
Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
nyakati za mwisho, wengine watajitenga na imani,
watu watajitenga na imani,
wakisikia roho zidanganyazo,
watakuwa wanasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nani?
na mafundisho ya mashetani, Ya mashetani.
Kwa hivyo unaweza kuwa uko hapa na unashiriki katika kanisa ambaye ilijitenga na imani ya kweli ya Mungu. Inaweza kuwa uko hapa na unafuata nabii ambaye halijitenga na imani ya kweli ya Biblia. Kwa hivyo ni vizuri usikilize ili upime yale tunayozungumza kama yanaendana na yale ambayo kanisa lako inafundisha na yale ambayo mchungaji wako anafundisha, hama iendani. Kama iendani, hama, usikae hapo. Najua wengine wanaogopa kutoka kwa sababu amepewa cheo katika kwa kanisa, amepewa labda yeye ndiye anafunga hiyo kanisa, yeye ndiye ako na vifunguo za kanisa. Kwa hivyo kutoka hapo inakuwa ni balaa. Yeye ni treasurer wa kanisa, yeye ndiye anaendanga na vitambaa yenye anarembesha kwa kanisa, anaendanga anaosha, alafu Friday jioni analeta. Sasa akisikia ukweli umehubiriwa, hiyo vitambaa inamfunga, hiyo treasurer inamfunga, anasema sasa nikiondoka kutakuwaje? Usifungwe na vitambaa na treasurer na ufunguo wa kanisa. Rudisha hizo vitu mapema, uambie nimeona mahali ambapo pako salama, mahali ambapo wanafata ukweli. Hebu nisaidie kitabu cha Mathayo 7 mstari wake ni wa 21. Usifikirie ya kwamba wale watakaoenda motoni hawakukuwa watu wa dini. Walikuwa ni watu wa dini, walikuwa kwa nyumba za ibada, walikuwa na wachungaji maarufu, walikuwa na viongozi maarufu, lakini mwishowe kuliendaje? Yesu aliona akasema hivi. Soma.
Inasema hivi, si kila mtu aliyeambiwa Bwana Bwana,
Yesu anasema sio kila mtu haniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme Na leo katika nyumba za ibada wanatumia jina la nani?
wa mbinguni. La Bwana, Naam.
si ndio? Soma.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Bali ni yeye atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Yesu anasema hivi. Kwa hivyo ni jukumu lako, ni jukumu langu kuelewa mapenzi ya Mungu ni yapi, ni yapi, ili nifate nisije nikaachwa siku atakaporudi. Soma.
Wengi wataniambia siku ile, Wengi.
Ni wachache. Ati nini?
Wengi wataniambia siku ile.
Kumbe ni wengi.
Naam.
Ati wengi Hao wengi ni akina nani?
kabisa.
Waacha nikusutue. Soma.
Bwana Bwana,
watasema Bwana Bwana,
hatukufanya unabii kwa jina lako?
Walifanya unabii kwa jina la nani?
La Bwana.
Na ni Walifanya unabii kwa jina la nani?
wengi. La Bwana.
Ukiangalia wanaweza kuwa akina nani?
Wakristo.
Si nyinyi ndio mnatabiriwa kwa makanisa kwa jina la Bwana?
Kabisa.
Ama umewahi sikia Ng'ang'a akitoa mapepo kwa jina lake?
Hakuna.
Ati kwa jina la Ng'ang'a pepo toka.
Hapana.
Kwa jina la Omondi pepo toka. Umewahi sikia?
Hakuna.
Si wanatoa pepo kwa jina la Yesu?
Naam.
Lakini maandiko yanasema watakuwa wengi watakaokiri mbele za Yesu siku ya mwisho, wakisema tulitoa pepo kwa jina lako. Alafu
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Lakini Yesu atawaambia hawa wengi waliotumia jina lake kutoa mapepo, waliotumia jina lake kuponya wagonjwa na miujiza, atawaambia haje. Soma.
Sikuwajua nyinyi kamwe,
Sikuwajua nyinyi kamwe,
ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
ondokeni kwangu nyinyi mtendao Kwani walikuwa wametenda maovu gani?
Maovu.
Na walitumia jina la Yesu kutoa mapepo, si ndio?
Naam.
Na walitumia jina la Yesu kuponya wagonjwa. Walisahau mapenzi ya Mungu, walisahau. Na hiyo ndio kitu ambayo iko leo katika makanisa zetu, nyumba zote za ibada leo wamesahau mapenzi ya Mungu. Wanasikiliza maneno ya wachungaji wao, wanasikiliza maneno ya manabii wao. Leo kwenye hizi nyumba za ibada hizi kuna tu vitabu tumeandikwa ambacho tutabu huto tunaongoza kanisa, si Biblia tena inaongoza hizi makanisa, hapana. Hii makanisa, nyumba za ibada zote zote isipokuwa ya Mungu. Leo ukienda kwa msikiti wako na kitabu ambacho kinajulikana kama Qur'ani na wako na vitabu zingine ambazo zinajulikana kama za hadithi. Sasa wao wanaamini Qur'ani na hadithi, naye kanisani wako na Biblia, alafu wako na vitabu za kanuni, vitabu ambazo sio Mungu ameandika, ni viongozi wa hiyo kanisa wameandika, kisha wakasema hivi ndio tutafata. Sasa wewe ukinena kinyume, ukifanya kinyume, unavunja sheria mojawapo yenye inapatikana kwa hizo vitabu zao ambazo wameandika, utaitwa offshoot, utaitwa wewe ni muasi. Na wengine wakati unaamini wanaandika jina lako kwa church register, kitabu ya kanisa, jina lako linaandikwa hapo. Kwa hivyo ukikosea kidogo, anakuambia basi jina lako tunatoa kwa kitabu ya kanisa. Sasa watu wanatetemeka, wanasema nimekosea kanisa. Hapana my friend, ni vibaya mno kuacha neno la Mungu na kufuata mapokeo. Yesu alisema hivi katika kitabu cha Marko 6 mstari wake ni wa 7. Angalia sasa, kwa kanisa la Katoliki wako na kitabu ambacho kinajulikana kama Catechism ya maswali na majibu, na sio moja, wako na vitabu mingi. Na hizo vitabu hizo catechism hizo zao, si ati ni nabii alipewa na Mungu, si ati ni mtume wa Mungu ameandika, ni viongozi maaskofu wameandika vitabu hivyo, na ndani ya vitabu hivyo mna sheria ambazo ukivunja unaondolewa ushirika kwa hiyo kanisa yake. Umeenda kinyume na imani ya hiyo kanisa, inajulikana kama catechism ya maswali na majibu. Sasa leo ukitaka kujua imani ya Wakatoliki unasoma hiyo kitabu, sio Biblia. Unasoma catechism itakujulisha. Yaani inatoa majibu na pia inauliza maswali, inatoa majibu. Yaani maswali yote ambayo washirika watakuwa nayo wakisoma hiyo kitabu wataelewa vile imani ya Katoliki iko, sio Biblia. Leo tunapokuja pia kwa Adventist nao wako na kitabu ambacho kinajulikana kama Seventh Day Adventist Belief ama Fundamental 28 Fundamental Belief.
Ama church manual.
Pia wako na kitabu cha pili ambacho kinajulikana kama Church Manual. Sasa leo ni heri ukosee Biblia lakini usikosee Church Manual. Ni heri ukosee Biblia lakini usikosee Fundamental 28 Belief ya SDA. Ukikosea hiyo watakuita offshoot, watakwambia rudi ubatizwe, watakwambia wewe kaa kidogo, usifanye kazi ya Mungu maana umevunja sheria zetu. Si ati umevunja sheria za Mungu, si ati umekataa Biblia, si ati umeenda kinyume na Biblia, lakini kwa sababu umeenda na kinyume na kanuni, vitabu za wanadamu, wanakuondoa ushirika. Leo kwenye hizi nyumba zote hizi, sijui Salvation Army, sijui God, hizi zote ziko na vitabu zao. Sasa soma, Yesu alikataza. Tunafaa tuangalie Biblia peke yake ituongoze. Mtu akienda kinyume na Biblia, mwambie wewe sasa ukiendelea hivi naona utatoka katika kanisa la Mungu. Lakini akienda kinyume na catechism, akienda kinyume na belief 28 ya SDA, bado hajakataa ukweli. Maana yule aliyeandika hizo vitabu Kanuni ni mwanadamu na anaweza kosea na anaweza jicontradict na neno la Mungu, na nitakuonyesha yale ambayo tukubaliani yanayopatikana kwenye hizo vitabu. Hata Yesu alisema hivi, soma hiyo. Akawaambia,
Isaya alitabiri vyema juu yenu nyinyi wanafiki,
Isaya alitabiri vyema akasema nini?
Kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Kuna watu wanaomheshimu Yesu kwa midomo katika nyumba za ibada. Leo ni wengi hizi makanisa wanamheshimu kwa midomo, lakini Yesu anawaita ni wanafiki. Soma.
Ila mioyo yao iko mbali nami,
Lakini mioyo yao iko mbali na Kristo. Kwa nini mioyo yao iwe mbali? Maana wanamheshimu kwa mdomo, mioyo yao haijakubali kuambatana na Kristo katika ukweli wake. Wamekubali kuambatana na Kristo katika midomo yao, lakini katika mioyo wako mbali na Kristo. Kwa nini? Vitabu zimewaondoa kwa moyo wa Kristo, zikawabakisha kwa kinywa peke yake. Wanasema Yesu ni Bwana, niliokoka tarehe fulani, mimi ni Mkristo. Hiyo ndio walibaki nayo. Lakini ukimwangalia kwa doctrine, mafundisho ya Kristo anasemaje? Hawana. Lakini ukiguza catechism, wewe wacha kuingilia imani yetu, wewe umeenda kinyume na sheria ya kanisa, tutakutoa ushirika, tutakuvuta. Leo ndio mnatishiwa kwa hizo makanisa. Soma.
Nao waniabudu bure.
Yesu anasema mtu yoyote ambaye ataongozwa na creed, kitabu ya kanoni kando na Biblia, wanamwabudu bure. Mtakuwa kwenye hiyo nyumba za ibada, mtakuwa mnatunga sheria zenu, lakini hakuna mahali mnaenda. Ibada yenu haitambulikani mbinguni, ni ya bure. Halafu
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu,
maana ni wanadamu waliandika hizo Kwa hivyo wakifundisha mafundisho ya hizo vitabu ni mafundisho ya wanadamu, ni mafundisho ya maprofesa, mafundisho ya viongozi ambao wamesomeshwa na mwanadamu, Na mwanadamu.
vitabu. ya wanadamu, mwanadamu.
Soma.
Inasema nyinyi mwacha amri ya Mungu,
wameachana na amri za Mungu
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Wameshika mapokeo ya nini?
Ya wanadamu.
Ati wameacha nini?
Amri za Mungu.
Wameshika nini?
Mapokeo ya wanadamu.
Wameacha nini?
Amri ya Mungu.
Wakashika nini?
Mapokeo ya wanadamu.
Ndio imejaa kwa hizi makanisa. Wacha nikuonyeshe kitu, mapokeo ya wanadamu. Pokeo moja ambao leo liko kwa makanisa leo wanakwambia kuna lugha ambayo wanaongea leo kwenye nyumba za ibada. Leo wakitaka kuomba, mama alitoka vizuri kwa nyumba yake na mzee pamoja na watoto, lakini walipokuwa kwa nyumba yao wiki mzima wamekuwa wakisalimiana vizuri la nango hero kamano, wanaongea lugha nzuri, mmeshindaje, mko salama. Lakini wakifika kwa nyumba ya ibada siku ya Jumapili, wakati wanataka kuongea na Mungu wao, wataanza kuongea lugha zingine ambazo hata majirani wao nyumbani hawasikii, na hata watoto ambao wanawasikiliza kwa hiyo ibada hawasikii baba anasema nini na hawasikii mama anasema nini. Leo wakifika kwenye hiyo nyumba za ibada. Sasa hizo lugha ni za kina nani? Maana leo wanasema wanaomba na wanaongea lugha za malaika. Sasa hiyo ni pokeo, sio fundisho linalotoka kwa maandiko. Maana kama ni fundisho linalotoka katika maandiko, lazima tujue kwa maandiko ni nani aliyewahi sema hizo lugha zenye zinasemwa huko makanisani leo, ni nani aliyesema? Wanasema ni lugha za malaika, wanasema ni lugha ambazo ni za kibingo. Lakini je, kimaandiko Biblia inakubaliana na wao ama inaenda kinyume? Sasa mimi leo nataka nikusomee maandiko kama kweli hizo lugha ambazo wanadai ni za malaika na zinakubaliana na Biblia, tuendelee kuzungumza. Lakini kama hazikubaliani na Biblia, Mungu hajaunga mkono, wachana nayo. Ukiendelea hivyo utakuwa katika ibada ya bahari, ibada ya kipagani, ibada ya Mungu asiyejulikana, na utakuwa tu kwa kanisa, lakini utakuwa kwa ibada nyingine tofauti. Sasa leo inapofika Jumapili, unasikia watu wanaanza, mchungaji anaanza kusema anza kuongea na Mungu wako, anza kuongea na Mungu wako. Unasikia mama anaanza kuongelea kwa kona, mzee kwa kona, mwingine huko mbele, mwingine huko mbele, wanaanza rikarabaraka shakarabora rizarabagazira zizezeje tente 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 rakarabora sabaraka rikabarakara, naye pastor anaweka shambara manana sera karaba sindara karaya sakarabarakata. Hizo lugha ni gani? Na ati mnaomba?
Na unaijua?
Ati mnaomba? Ni maombi gani hiyo? Ni maombi gani hiyo? Ni maombi gani leo kwa nyumba za ibada hizi?
Kama nadanganya, kuja kalia hapo useme nadanganya. Hizo lugha ni nani aliyeomba? Wewe Yesu ulitufundisha tuombe haje? Nisaidie Mathayo. Mathayo 6 mstari wake nafikiri ni wa 9. Angalia. Tukienda kinyume na Yesu tuko katika ibada nyingine. Tukienda kinyume na Yesu tutakuwa tumeingia katika ibada ya Baal worship. Hiyo ni ukweli, unipende unichukie. Sikiliza, Yesu alitufundisha tuombe haje. Soma.
Inasema hivi, basi nyinyi salini hivi:
Hey. Yesu anatufundisha, anatuambia tunapokuwa katika kusali, tusali hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bali soma. Na milele na milele, amin.
Amina. Amina.
Kuna shaka na bagarabo, kuna rishwe, kuna leo na kwa makanisa ziko, si ndio?
Hakuna. Hapana. Hapana. Zimejaa. Naam. Kabisa.
Utashangaa kanisa leo mzima, hey, my friend, ati wanaomba rika baraka santa rabakora raize rika baraka ramora kazendera rio rira zio shamba bananasa karabodare kase. Wewe unashangaa ati wako kwa ibada leo, wako kwa ibada leo, wanaomba kinyume na Yesu. Yesu anaomba maneno ya kueleweka, makanisani mnaomba lugha ambazo hazieleweki. Hizo lugha sio za Yesu. Na kama kanisa yako inaomba hivyo, my friend, uko katika ibada ya bahari, ibada ya uongo, ibada ya shetani, maana mmeambukizwa lugha za kina nani? Isaya 8 mstari wake ni wa 19. Kanisa la Mungu halinanga lugha kama hizo. Hizo lugha ni za kina nani? Sikiliza, soma Isaya 8:19.
Inasema hivi, na wakati watakapokuambia,
Na wakati watakapokuambia,
itafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi,
tukitafuta habari kwa watu wenye pepo na wachawi, watu hawa wa pepo wenye mapepo na wachawi wanasema nini?
na wachawi
Soma.
waliao kama ndege na kunong'ona
Waliao kama ndege na kufanya nini?
na kunong'ona
Na kung'ong'o, yaani lugha ambazo hazieleweki za kung'ong'o.
na kunong'ona za kunong'ona.
Rikabaraka sataraba, hizo ni lugha za wachawi. Kama maienda kwa mchawi aongeangi lugha yenye unasikia. Hizo ni lugha za wachawi. Leo zimeingia kanisani, leo zimeingia makanisani, lugha za wachawi. Nikakwambia jana, wachawi wameingia kwa kanisa wakivaa suti na viatu vimeangalia mapua na Biblia kwa mkono. Wewe unafikiria uko kwa nyumba ya ibada. Yesu anasema ibada ambayo haiendani na Biblia ni ibada ya bure machoni pake. Kama kanisa lako linaongea hiyo lugha, my friend, toka unaponisikiliza sasa hivi, ama ukikataa utakuja kuonana na Mungu mwenye Biblia. Kama utasema ni lugha ambazo ziko kwa maandiko, ututolee ni nabii gani aliwahi ongea hivyo? Kuja tutolee, tutakuwa mshirika wako na tutabeba hizi spika ziende ziongee hizo malugha huko kwenu na kwa hiyo kanisa yetu. Wengine wanasema ni lugha ya malaika, si ndio?
Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Wacha tuulize malaika, si malaika wameshuka kwa wanadamu mara si moja, si ndio?
Kabisa. Naam.
Hebu nisaidie kwanza kitabu cha Ufunuo 1:1. Angalia, malaika aliyetumwa kwa Yohana Mbapatimo aliongea na yeye lugha zinazoeleweka ama lugha zisizoeleweka? Kwa nini leo Wakristo wamedanganyika kiasi hiki? Kwa nini leo Wakristo wanaaminishwa vitu ambavyo havijaandikwa? Why? Kwa nini tusisome Biblia? Kwa nini tusitoke katika usingizi wa kiroho wa Kristo? Nani aliyewaroga leo? Ni nani aliyewaroga kiasi ya kwamba mko kwenye nyumba za ibada, mnaaminishwa mafundisho ya uongo, mnafuata wachungaji, mnafuata creeds ambazo zitawapeleka motoni? Light kama ungesikia sauti yangu leo, light kama ungenisikia leo, utoke katika ibada ya uongo, usikilize Mungu anasema nini katika maandiko. Wacha tuulize Biblia, malaika walipoijia manabii waliongea nao rikatarabashantarabokore ama waliongea aje? Soma hiyo andiko.
Inasema
Sikiliza, sikiliza habari kutoka mbinguni. Sikiliza, soma.
Ufunuo wa Yesu Kristo, Ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika
Inasema nini? Ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu, alafu akatuma habari hiyo Akapea malaika amletee mtumishi wake Yohana wa Patmo.
Akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Alafu Si ndio? Sameona yote.
Naam.
Kwa hivyo aliambiwa, sasa aliambiwaje?
Aliambiwa,
Soma.
Heri asomaye, Heri asomaye.
Ati nini? Kwa hivyo malaika aliongea na yeye vizuri.
Naam.
Akamwambia ni heri asomaye ujumbe huu, ni heri
Ujumbe huo, asomaye na wao yasikiao maneno ya unabii huo.
Kumbe waliongea lugha ya kueleweka Shamba la mananasi rika charabora iko wapi kwenye hii maandiko?
kabisa. Hakuna.
Iko wapi? Iko wapi kwa hii maandiko? Iko wapi? Kama si fundisho la uongo, fundisho la mpiga Kristo, fundisho la shetani. Leo na shetani aliapa. Hebu nisaidie Isaya. Isaya 14 mstari wake ni wa 12. Usifikirie shetani atatupwa kutoka mbinguni akuja kuachilie wewe uingie kwa nyumba ya ibada ya kweli. Hapana. Leo ametega mitego yake na maelfu wameingia. Maana hiyo ndio kazi yenye shetani aliapa. Na alijua mwanadamu anapenda muumba wake, anapenda mambo ya ibada. Kwa hivyo akafungua makanisa na akaweka wachungaji wake hapo leo. Leo kuna wachungaji wanamkusanyia shetani maelfu. Leo Kenya hii yetu ni wengi na dunia mzima, na hauna habari. Usiwe mmoja wao ambaye unakusanywa na mchungaji wa uongo. Usiwe mmoja wao ambaye anakusanywa na nabii wa uongo wa shetani. Maana aliapa hivi, sikiliza, soma.
Inasema ulivyoanguka kutoka mbinguni.
jinsi Shetani alipoanguka kutoka mbinguni baada ya kutotii, baada ya kukataa kumheshimu Mungu wa mbinguni na kufuata sheria za Mungu, Mungu alisema utakaa na mimi. Kukawa na vita mbinguni, shetani akatupwa duniani. Shetani alipotupwa duniani alisema nini? Soma.
Ewe nyota alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Ewe nyota alfajiri, mwana wa asubuhi, Ati nani anaangusha mataifa?
Ni shetani.
Ni shetani.
Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Alafu
nawe ulisema moyoni mwako.
Ati alisema wapi?
Moyoni mwake.
Kumbe hakutangaza.
Hapana.
Alisema wapi?
Moyoni mwake.
Sasa alisema nini? Soma.
Nitapanda mpaka mbinguni.
Kumbe alisema moyoni, atapanda mpaka wapi?
Mpaka mbinguni. Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Alitaka kuinua kiti chake kuliko nyota za Alafu
Mungu. nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Naye ataketi katika juu ya mlima Ukisikia mlima, mlima inasimamia congregation ama kanisa la Mungu.
wa mkutano.
Kwa hivyo ukisikia shetani anataka kuketi katika mlima wa Mungu, yani anataka ajiinue juu ya ibada ya Mungu, yani anataka abudiwe kama vile Mungu anavyoabudiwa leo. Na ndio wengi leo wanafanya kwenye makanisa na hawana habari, wanaabudu shetani kupitia mafundisho ya wanadamu leo. Leo wengine wanaabudu shetani kwa kupitia masanamu leo, na hamna habari. Kwani Mungu alisema mnichongee sanamu? Si Mungu alipiga marufuku Hebu enda kitabu cha ni Kumbukumbu la Torati, nafikiri ni 6:4.
kabisa?
Sikiliza. Sikiliza. Kama kuna mahali watu wanafaa wakuwe very careful ni kwa mlango wa ibada, kwa kanisa ya ibada. Kanisa, kuwa macho my friend. Usiwe kama kondoo, usiwe kama kondoo, hapana. Ukiingia kuwa makini my friend, kuwa macho. Maana shetani alisema hataketi katika kanisa aweze kuwadanganya watu. Na kama shetani alidanganya mpaka malaika wa mbinguni, sasa nyinyi mtamshinda shetani na nini? Mtashinda shetani kivipi? Yesu mwenyewe ili amshinde shetani alitumia maandiko, scriptures. Sasa wewe leo umekaa tu unasikiliza mchungaji, haujui kama ni mchungaji wa shetani, badala ujisomee Biblia. Elewa maandiko. Maandiko yanatuambia kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana na shetani na kushinda zama za uovu. Maana vita vyetu si vya mwili ama damu na nyama, bali ni vita vya kupigana na mapepo wachafu na falme za giza. Alafu wewe umekaa hapo kwa kanisa unarukaruka shangwe haleluya, haujui hata maandiko yanasema aje. Leo nikasikia mwingine anasema Yesu alimshinda shetani kwa mateke, na kwa sababu ya mateke mimi niko huru. Ukimuuliza ni kweli Yesu alishinda shetani kwa mateke? Walipigana mateke wapi? Yaani nyimbo zenyewe zinawaaminisha uongo kwa makanisa leo. Yesu alimshindaje shetani? Hebu nisaidie kwanza kitabu cha Mathayo, alafu tunarudi huko. Angalia Mathayo 4 mstari wake ni wa 8. Sikiliza. Yesu hajawahi shinda shetani kwa mateke. Kwa hivyo leo kuna nyimbo za shetani na zinaitwa gospel. Gospel na ni gospel ya shetani leo. Na hamna habari. Hamna habari leo.
Ati imekuwa muda sasa sijakuimbia gospeli baba, nimekuwa nikijishughulisha na marege baraga, my blow zikafanya mimi nikalala. Sasa nimeamka baba, nikuimbie Lingala leo. Ati Lingala ya Yesu wangu inaokoa, ati Lingala ya Yesu wangu inabariki. Muulize, Lingala ya Yesu inabariki aje? Ni andiko gani inasema kuna Lingala ya Yesu kwenye hii maandiko? Lingala. Ati Lingala inabariki. Ni Yesu anayebariki ama ni Lingala? Ni Yesu anayeokoa ama ni Lingala? Amuoni mmetekwa nyinyi wa Kristo? Lao unasema pulo, ongeza DJ, ongeza gospel.
Ati sikuembea Yesu.
Sikuembea Yesu, sikuembe. Sikuembe. Unajua sikuembe ni nini? Sijui kama kuna Waluhya hapa. Sikuembe ni hii.
Indumbu.
Yaani mnatukana Yesu, ati miguu ya Yesu, miguu ya Yesu, miguu, na mko kwa nyumba za ibada. Sasa mlikuwa mnaruka mwaka na hizo nyimbo.
Ati Mungu anacheka. Ati Mungu anacheka.
My friend, kuna vituko katika nyumba za ibada leo.
Ai.
Leo. Okoa nafsi yako. Okoa maisha yako. Maandiko yanasema kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu na siku za Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hivyo tunaishi siku ambazo historia ya Nuhu inajirepeat, historia ya kipindi cha Sodoma na Gomora inajirudia. Leo hamjasikia mashoga duniani na mlipitisha kwa bunge la Kenya. Alafu hamkusikia hiyo historia ya Sodoma na Gomora zinajirudia. My friend, tunaishi kipindi cha neema. Tunaishi kipindi ambacho Mungu anaweza kuja anytime. Mungu alikasirika na hii dunia kitambo. Tunaona mnakufa na corona, mnakufa na ugonjwa yenye nakuja yoyote. Sijui mnaweka sufuria kwa kichwa, mnaanza kusema oh, sijui Ruto amepandisha, wewe Ruto amefanya economy imekuwa. Ni Mungu ameruhusu ikuwe hivyo, maana mlisahau sauti yake. Na mtaendelea kulia, mtaendelea kulia my friend. Siku ambayo mtataka Mungu aokoe dunia na asimame na dunia kama alivyosimama na nyakati za mababu wetu. Unapoangalia wakati wa mababu zetu, hakuna babu wetu ama babu ya babu ya babu ya babu ya babu ya babu yako aliyepanda mahindi na mbolea. Kwa nini wanapanda na mbolea? Mchanga ilibadilika lini? Mchanga ilibadilika lini? Kwa sababu ya kutokusikiliza Mungu anayebariki ardhi, kwa kutosikiliza Mungu anayebariki mimea. Leo Mungu aliacha kuzibariki, naenda kutafuta mbolea mpande nayo. Na makosa ambayo amefanya ni kutotii neno la Mungu. Leo wanasema climate change, si wanasema hivyo? Si ndio?
No, kabisa.
Wanakaa vikao, wafalme wa dunia wanakaa vikao, wanasema wanataka watetee ili hali ya anga, si ndio?
No.
Wajaribu kurekebisha, sijui waondoe magari zinazotoa moshi, waweke magari za stima, sijui wafanye nini. Wanataka watengeleze climate change. My friend, mkitaka kuokoa hii dunia, chukueni Biblia muweke kwa bunge, kwa hizo vikao vyenu na musome mu understand. Lakini bure tu hizo vikao, mtakaa hizo vikao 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 na mtakuja mpotee mwishowe. Hiyo ni ukweli. Hakuna mwanadamu atakaa salama akimweka Mungu kando. Mungu aliyekuumba umweke kando, alafu ende na akili zako, ngojea kumalizwa. Hiyo ni ukweli, mtakufa. Sikiliza, soma hiyo andiko.
Inasema hivi.
Sikiliza habari. Sikiliza, Yesu hakumshinda shetani kwa mateke. Alimshinda kwa nini? Soma.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, Kwa maana imeandikwa.
Yesu alimwambia nini? Nenda zako shetani. Ati nini?
Kwa maana imeandikwa.
Ati nini?
Kwa maana imeandikwa.
Kwa hivyo Yesu alimshinda shetani kwa imeandikwa.
Imeandikwa.
Lakini leo tunaambiwa Yesu alimshinda shetani kwa Kwa makanisani wanasema alimshinda kwa Na Biblia inasema alishinda kwa
Kwa mateke. mateke. maandiko.
Maandiko ndio yako na nguvu. Ndio naona hata tunaposimama hapa tunatumia maandiko kuvunja hoja za uongo, kuvunja mafundisho ya uongo, tunatumia maandiko. Wewe nao ukitaka safety ya imani, ukitaka wokovu, tumia maandiko. Kama Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alitumia maandiko, wewe ni nani leo ukae tu kwa kanisa pasipo kujua maandiko? Si ndio utadanganyika sana, si ndio utapotea sana? Maana shetani hajaweka kiti chake mbali, ameweka karibu na kanisa. Hebu nisaidie Ufunuo. Wala fikiria shetani alikuja kucheka cheka. Alijua ibada, alijua mahali pa ibada ndipo mahali ambapo pana recruit candidates wa mbinguni. Kwa hivyo akasema hapo ndio nitaweka kiti, kiko karibu. Kitoka kanisa hivi ako hapo karibu. Anasema umesoma nini? Unajua hii ukweli. Anatafuta namna Ya kukuondoa katika ukweli, na wengi wamenaswa na hawana habari. Sikiliza, soma hiyo.
Kitabu ni kile cha Ufunuo 2:13.
Sikiliza.
Inapajua hapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
Napajua hapo, ndipo penye kiti cha enzi cha
Shetani. Nao walishika sana jina langu.
Kwa hivyo wale ambao wanashika jina la Mungu, shetani ako karibu na Soma.
wao, Wala hukuikana imani yangu, Imani ya Kristo.
Na hawajakana nini? Kwa hivyo kiti ya shetani haijawahi kaa mbali na nyumba ya ibada, haijawahi. Sasa leo nyumba hii za ibada, shetani amekaa karibu, anawapatia fundisho kamoja kamoja, anawapatia, na akiwapatia kwa fundisho kanaanza kuwaondoa kwenye misingi ya kweli. Leo enda uliza Wakatoliki, nyinyi mnasema Maria ni mama wa Mungu. Inasema ya kwamba kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako itakukumbusha kuomba leo. Na wengi wanaamini hivyo. Wakatoliki wanaweka picha ya Mama Maria karibu na kitanda yao, na inasema itakulinda na itakukumbusha kuomba leo. Sasa Biblia imewahi sema wapi picha ya Maria itakuombea? Biblia imewahi sema wapi picha ya Maria itakuamsha katika usingizi? Ni wapi? Ni nani anafaa atukumbushe katika mambo ya imani? Ni Maria ama ni nani? Nisaidie kitabu cha Yohana Injili, nafikiri ni 14:16. Sikiliza. Yesu alipokuwa duniani aliacha kanisa akaliambia, naomba Baba atanipa awatumie msaidizi ambaye atawakumbusha yote. Lakini leo watu wamekataa, wamereplace Roho Mtakatifu na Maria leo na picha za Maria, wameacha the Holy Spirit. Soma hiyo.
Nami nitamwomba Baba,
Yesu anasema nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele,
na huyo msaidizi atakaa na sisi hata Kanisa la Mungu si yatima, my friend.
hata milele.
Ati ndio wewe ukuje uisaidie na mafundisho yako yenye umetoa kwa theology school ama yenye umetoa kwa maprofesa atusaidie kanisa. Kanisa liko na msaidizi ambaye anakaa naye siku zote, siku za milele anakaa naye, awasaidie hata milele. Kwa hivyo kanisa linafaa lisikilize Holy Spirit anafundisha haje, anawaongoza haje, anawaelekeza haje, sio kuweka mapicha ya Maria kwa mlango ya kanisa. Tukiingia kwa ibada unainamia kasanamu ya Maria na Yusufu hivi. Maria mama wa Mungu. Maria atakuwaje mama wa Mungu? My friend, ni andiko gani inasema Maria ni mama wa Mungu? Ati Maria mama wa Mungu, umejaa neema, utuombee sisi wakosefu. Yesu aliwafundisha muombe kwa jina la mama yake, ama aliwaambia muombe kwa jina lake? Hebu nisaidie hiyo hiyo Yohana 14 mstari wake ni wa 15. Angalia, Yesu alisema tuombe kwa jina lake, na lolote mtakaloomba kwa jina langu Baba atalitenda. Leo wengine wanaomba kwa jina la Maria, mtapokea nini sasa? Soma hiyo, sikiliza.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Yesu anasema tuombe kwa jina lakini leo Katoliki wanaomba kwa jina la nani?
lake, La Maria.
Na Biblia inasema tuombe kwa jina la nani?
La Kristo.
Na Wakatoliki Biblia Sasa mtaka tufate nani?
Maria. Yesu.
Mtaka tufate nani? My friend, toka kwa hizo ibada. Toka hapo. Usiendelee kukaa hapo. Utapotea. Tunafaa kuomba kwa jina la Yesu. Ni jina pekee la wokovu, jina pekee la wokovu. Sasa hizi masanamu naweka kwa mlango ni za nini? Za nini? Za nini? Mungu wa Israeli, Mungu ambaye tunamtumikia, si Mungu anayeabudiwa kupitia Mariamu, kupitia masanamu. Leo mnakiri kwa vinywa vyenu ya kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu wa kweli, lakini mmekataa neno lake. Mmekataa neno lake. Leo mnasema tunaenda nyumbani kwa Baba, tunaenda, na mmekataa neno lake. Mnakiri kwa vidomo Mungu wa Israeli ndio Mungu wa haki, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, lakini mmekataa neno la Mungu wa Ibrahimu. Mtaendaje mbinguni? Mtaendaje? Soma hiyo Kumbukumbu la Torati uone. Uone vituko leo kwenye nyumba za ibada. Hizi makanisa zimezunguka, zimejaa kama mikate ya supermarket hizi, zimejaa na ukora, zimejaa na mafundisho ya uongo, na wewe uko hapo unapeleka watoto, unapeleka familia hapo. Soma Biblia uelewe, utoke hapo. Soma hiyo, sikiliza. Mungu alisema usiangalie juu wala chini ukachonga sanamu ama ukachonga mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni wala katika ardhi wala katika dunia. Usiangalie juu ukashawishika katika mawazo yako ukasema wacha tuchonge tuabudu. Mungu alipiga marufuku, lakini leo Wakatoliki wamefanya hivyo.
Wanafanya hivi. Na leo ndiye ameshika washosho wengi, washosho wengi wameshikwa. Wengi ukimwambia toka hapa ni mahali pabaya, asikii, anakuambia wacha, ni imani ya mama yangu, ni imani. Wewe unaenda mbinguni kwa sababu ulipata mama yako anaabudu hapo. Sio wewe ni mtu mkubwa unaweza ukaamua mambo yako. Sio uko na ID. Sio fanya kulingana na ID yako. Sio kusikiliza tena mtu. Uko na akili, Mungu amekupa akili timamu ya kuamua. Akili ambayo inaweza ikatofautisha pesa feki na pesa bandia. Sasa kwa nini utofautisha pesa feki na pesa bandia na usitofautishe imani ya kweli na ya uongo? Kwa nini? Kwani imani mlirogwa ama nini? Hamwezi mkatofautisha. Kwa hivyo kanisa lolote ambalo utaingia upate masanamu, hiyo sio kanisa la Mungu. Kanisa lolote utaingia upate Maria amechongwa amewekwa kwa mlango, upate sijui msalaba umewekwa kwa mlango, upate sijui Yusufu amechongwa amewekwa kwa mlango, upate jua limechongwa limewekwa kwa mlango, hiyo sio kanisa la Mungu. Mungu hawezi akajicontradict. Si Mungu ndiye amesema usiwe mchongaji wa sanamu leo.
No. No.
Kwa hivyo leo kuna makanisa za uongo za shetani duniani ambazo zimeenda against God, zimeenda against the doctrine of the Bible. Leo zimeenda kinyume. Labda nataka kwenda mbinguni. Ni mbingu ya nani? Ni mbingu ya nani? Wale watakaoenda mbinguni lazima wao wametii neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Wamesikiliza Mungu amesema nini. Kwa hivyo wale ambao wamechonga masanamu wamemsikiliza shetani. Maana Mungu alisema
usichonge, chonga.
lakini shetani anasema Kwa hivyo wale ambao kuna masanamu wamesikiliza sauti ya nani?
Ya shetani.
Sauti ya shetani. Labda mko hapo mnasema mnaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Na mmeacha neno la Mungu. Biblia ni ramani, inafaa ituongoze, ituelekeze tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Kwa hiyo tunaangalia mahali tumetoka na mahali tuko na mahali tunaelekea. Mungu amesemaje na anaendelea kusema aje na tutafikaje huko na tuendelee kukaa aje. Biblia iko wapi? Ituongoze leo. Ituongoze, ituongoze. Lakini watu wamegeukia mafundisho ya wanadamu, wameacha neno la Mungu, wamegeukia injili nyingine. Wagalatia 1 mstari wake nafikiri ni wa 4 ama 8. Paulo alionya kanisa akasema, mtu atakaye kuja na injili nyingine, injili isiyokuwa ya Kristo, injili isiyokuwa yeye yake aliyehubiri, aliyetoka kwa Kristo, msikubali. Lakini leo kuna injili za watu kwa manyumba za ibada. Leo kuna injili ambayo inahubiri kinyume na injili ya Kristo na watu hawana habari. Soma hiyo.
Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi.
Paulo anasema na staajabu bana, watu wameacha upesi Kristo.
Yeye aliyoita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
Wamegeukia injili ya namna Wamegeukia injili ya namna Wameacha injili ya Yesu, wamegeukia injili nyingine.
ingine. nyingine.
Soma.
Wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Kuna watu ambao wanajitaabisha, wanataka kugeuza injili ya nani?
Ya Kristo.
So wamefungua mashule ya theology, wanaenda kusoma Mungu, wanajitaabisha wageuza injili ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Leo duniani leo kama hujasoma kwa hizo mashule zao huwezi pewa cheo kwa kanisa leo. Kama hujaenda kwa hizo shule zao upewa certificate, my friend, huwezi hubiri kwa hizo kanisa. Watu hao wanajitaabisha, na wanajitaabisha si ati wanajitaabisha wahubiri ukweli wa Kristo kama ulivyo. Wamejitaabisha wakuja wahubiri kama vile wamefundishwa kwa mashule, si kama vile ukweli ulivyo katika maandiko. Leo nakutishia, nakwambia wewe, kwa sababu wewe unahubiri kinyume, jina lako tumeondoa kwa kanisa. Jina lako aliko hapo. Hata sisi tuliposimama na kuanza kuhubiri ukweli, walisema sasa nyinyi ni offshoot nyinyi, na jina lenu halipatikani kwenye nyumba za ibada. Ukienda leo kwa kanisa, nikawaambia kama mnataka tuhubiri ukweli, mimi nitakuja, lakini mambo na majina jueni vile mtafanya. Mngetaka mtupe kwa barabara, mngetaka mpeleke toilet. Maana jina ambalo limeandikwa kwa kitabu ya mwanadamu halina maana mbele za Mungu. Hebu nisaidie Luka 10 mstari wake wa 17. Angalia. Hata wewe unayenisikiliza usidanganyike na jina la kitabu. Usidanganyike na jina ambalo limenakiliwa na karani wa kanisa kaandika Omondi Acheng ni mshirika wa Pefa Church, iko hapo. Aliokoka tarehe fulani, hicho jina liko hapo. Usidanganyike na hilo jina. Hilo jina alimati, halina maana mbele za Mungu. Sikiliza vile wanafunzi walifanya. Soma.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema.
Ndipo wale 70, Yesu alituma wanafunzi wake kwenda kufanya miujiza na kuhubiri habari.
Waliporudi wakafurahi, wakasema nini?
Inasema hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Wakasema hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Yesu akawaambia, Kwa nini Yesu anageuza conversation? Anasema nilimuona shetani. Kwani wanafunzi walikuwa wanamuuliza kuhusu shetani?
Hapana.
Si walikuwa wanafurahi?
No.
Wamekuja na good news, wametoa mapepo, wameponya wagonjwa, wamekuja na habari njema, si ndio?
Naam.
Badala Yesu awapongeze, Yesu anayeona future yao akasema hapana, msifurahi. Nilimuona shetani alianguka kutoka Inamaanisha nyinyi wanafunzi bado mwendo bado hamjamaliza, msianze kufurahi hapa.
mbinguni.
Yule aliyeanguka bado anawawinda, bado anawawinda. Kawaambia nilimuona ameanguka. Alafu
tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nge na kutoa pepo.
Na nguvu zote za yule adui.
Soma.
Wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Soma.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyotii.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii.
Bali furahini kwa sababu
Bali furahini kwa sababu
majina yenu yameandikwa mbinguni.
Kwa hivyo unafaa kufurahi wakati jina lako limeandikwa wapi?
Mbinguni.
Sio kanisa.
Kanisani.
Unafaa kufurahi wakati jina lako limeandikwa wapi?
Mbinguni.
Sio wapi?
Sio kanisani.
Maana hiyo la kanisa, hiyo kanisa inaweza chomeka. Sasa ikichomeka ndio jina limepotea hivyo. Utakosa kwenda mbinguni. Ama mafuriko yanaweza kuja yabomoe hiyo kanisa, yaharibu hiyo kitabu. Ndio utakosa kwenda mbinguni kwa sababu kitabu kimeharibiwa. Tunafaa kufurahi wakati jina letu limeandikwa mbinguni, limeandikwa mbinguni. Na hiyo ndio inajulikana kama kanisa la wazaliwa wa kwanza, majina yao yako mbinguni. Waibrania 12:23. Sikiliza.
Inasema,
kwa hivyo simamia ukweli. Ukisikia ukweli fanya maamuzi. Na wacha nikwambie, wewe unaweza ona hapa tunapiga kelele bure. Unaweza ona hapa ni kama tu vijana hutu hatuna kazi, lakini iko siku utajua, he, kumbe walikuwa wanasema ukweli. Kumbe ningefanya hivi, lakini itakuwa too late. Harakisha mapema, harakisha mapema. Harakisha mapema ufanye maamuzi bora. Soma hiyo.
Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza.
Mkutano mkuu la wazaliwa wa kwanza.
Walioandikwa mbinguni.
Walioandikwa mbinguni. Wameandikwa wapi?
Mbinguni.
Kumbe si makanisani.
Hapana.
Hii ya makanisa haina shida. Mimi niliwaambia mkitaka mtupe kwa barabara ama muende nayo choo. Lakini msiambe kunisema ati niende nikae hapo tujadili sijui najua jina lako alifai kutoka, najua umekuwa hapa miaka fulani, unajua ulikuwa mtu wa hiyo story za nini? Kama ni ukweli nitakuja, lakini mambo na tufurahi wakati jina limeandikwa mbinguni. Hiyo ndio furaha yangu na ndio furaha ya mbingu. Kwa hiyo leo watu wamegeukia mafundisho ya uongo, wameachana na mafundisho ya kweli. Leo wako kwenye nyumba za ibada, wanaamini vituko, wanadanganywa leo. Leo wanasema mtu akifa anaenda mbinguni. Leo ukisoma magazeti wanasema amekuwa promoted. Amekuwa promoted. Hamjasoma magazeti ya leo?
Ni huku promotion, ni huku.
Kwanza huko Ujaluoni ndio kuna vituko leo.
Ni promotion.
Na mtu amekufa. Yaani mnataka kumaanisha mtu akifa ndiye anakuwa promoted. Mbona usikuwe promoted ukiwa hai? Hata kwa kazi umai promotiwa ukiwa maiti. Lakini leo kwa nyumba za ibada wamepromote maiti leo. Wanasema tuharakishe aende adance dance na angels mbinguni. Leo mtu akifa anaenda wapi? Na leo Kristo anasema mtu akifa anaenda wapi? Na Biblia inasema akifa anaenda wapi? Kwanza kabisa, hebu nisaidie kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 5:9. Angalia. Huku Ujaluoni ndio kuna vituko leo. Anasema najua nyanya yangu alikufa miaka 5 iliyopita, si ndio?
No.
Anasema hivyo. Lakini juzi amenitokea kaniambia, Omondi, mbona hujakupalilia kaburi langu? Omondi, mbona mmeachilia boma imekuwa hivi, simfyeke fyeke. Leo Wakristo wanaongea na maiti leo. Nani alikwambia nyanya yako aliyekufa miaka 500 ama miaka 5 iliyopita bado anakuja kuongea na wewe? Wewe unaongea na shetani, si nyanya yako. Mungu anasema nini katika maandiko? Mtu akifa anaenda wapi? Soma hiyo.
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa.
Sote tunajua ya kwamba siku moja tutakufa.
Tutakufa.
Walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Alafu
lakini wafu hawajui neno lolote.
Wafu wanajua neno lolote?
Hapana.
Na wewe unaongeanga na nani wakati unasema umejiwa na ndugu yako aliyekufa? Leo Wakristo wanasema maiti anajua neno na Biblia inasema maiti hajui neno Soma.
lolote, lolote. Wala hawana ijara tena.
Wala hawana ijara tena.
Maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Maana kumbukumbu lao limefanya nini?
Limesahauliwa.
Lakini leo anasema hapana. Shosho anaweza kumbuka kuna kashamba mahali, anaenda kuambia baba mtoto wake enda upalilie, bado anakumbuka maandiko yanasema kumbukumbu lao limesahauliwa.
Limesahauliwa.
Leo Wakristo wanasema makanisani hapana, anacheza cheza na malaika mbinguni, si ndio?
No.
Anasema hapana, anarudingi kwa ndoto, ananiambia Omondi, enda palilia shamba. Leo
wanafanya makumbusho.
Leo mnaenda mnachinja paka simu yake inaisha. Si ilishaisha. Kuna wenye walichinja makuku kwa makaburi. Ibada ya wafu haitambulikani kwa Biblia. Ni Mungu apendezwi na ibada ya wafu. Hii ibada ya wafu haikubaliki na bingo. Lakini leo imechukuliwa kama sehemu ya doctrine ya Wakristo leo makanisani. Mpaka wanachukua maiti wanapeleka kanisani, wanasema wanaenda kuombea maiti. Nani alikwambia Mungu anataka maiti? Mungu anakutaka wewe ukiwa mzima uende sasa hivi, uende ukiwa na nguvu, si ati upelekwe ukiwa umebeba kwa sanduku, upelekwe na gari haujielewi. Yaani leo badala watu wapelekee Mungu mtu ambaye anajielewa, wanapelekea mtu maiti, wanapelekea Mungu maiti. Yaani mmemdharau Mungu kiasi gani? Napelekea Mungu maiti badala mpelekee mtu aliye hai. Leo Mungu apendezwi ibada ya maiti, apendezwi naye, apendezwi. Hebu angalia kwanza Marko 12 mstari wa 27, kama hujapatana na hiyo kwanza, sikiliza.
Inasema
Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wa Israeli anasema nini? Soma.
Yeye si Mungu wa wafu.
Ati nini?
Yeye si Mungu wa wafu.
Na Wakristo leo wanasema yeye ni Mungu wa wafu, si ndio?
Naam.
Mungu anasema yeye sio Mungu Leo Wakristo wanabeba maiti wanapeleka wapi?
wa wafu. Kanisani.
Wanasema wanapelekea nani? Mungu, si ndio?
Naam.
Misa za wafu leo. Yeye hamjaona kwa television hata viongozi wenu wakikufa wanasema walimpeleka kwanza kwa Cathedral Church aombewe, walimpeleka kwanza kwa St. Paul waende wamfanyie misa za wafu. Leo nani alikwambia maiti anasikia? Yeye sio Mungu wa wafu,
bali walio hai.
Mungu anataka ukiwa hai ujipeleke mbele zake, lakini usiende mbele za Mungu ukiwa kwa sanduku. Usiende mbele za Mungu kama hujielewi. Hapana. Yesu alikufa msalabani ili aokoe walio hai. Hakukufa msalabani haokoe walio kaburini. Wakati unakufa, wakati umekufa, kama umekufa ukiwa mlevi, usifikirie ya kwamba utafufuka ukiwa mchungaji. Utafufuka ukiwa unawaza kamnyweso, na hiyo ndio itakuhukumu uende motoni. Ukikufa ukiwa mwizi, hauwezi ukafufuka ukiwa mzuri, utafufuka ukiwa unawaza kuiba. Maandiko yanasema matendo yao yawafata wao. Alafu leo wengine wanasema hapana, unajua kuna sehemu ambayo inaitwa sehemu ya purgatory. Leo tunawaweka kwa sehemu ya purgatory, tunawaombea wakiwa na makosa ndogo ndogo inasamehewa. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Nani alikwambia? Hiyo ni mafundisho ya mashetani. Na shetani aliambia mama yetu Hawa, akamwambia hautakufa, na Mungu alikuwa amesema utakufa. Shetani akasema hautakufa. Hawa akaguza matunda, na alipoguza akaanza kukufa mpaka wa leo, mpaka wa leo. Kwa hivyo shetani bado anaendeleza hiyo somo lake ya kusema ya kwamba hautakufa. Ndio unaona leo katika makanisa mtu amekufa, wanaamini hapana, anaweza akarudi nyumbani. Hamjaona leo majeneza zinakwama kwenda nyumbani, atapaka waweke mayai mbele ya gari ikanyage ndio maiti iende. Leo wengine paka wanapigwa viboko. Omondi unaenda ama uendi? Chwa. Unaenda we, sisi ndio tulikuleta Nairobi. Chwa. Na ni maiti tu ya Ujaluoni na Uluyani ndio haziendangi. Lakini sijaiona maiti ya Mkikuyu inakosa kuenda. Ni Wajaluo tu na Uluyani Na Kisii.
na Kisii.
Hauendi kiboko. Alafu wengine wanasema unajua hii jamaa amejua tunampeleka nyumbani. Wanageuza kichwa, Inaangalia Nairobi, Watu wa mdanganyi.
Watu wa mdanganyi.
Kwa hivyo kwa akili yao wanafikiria huyu mtu anaona, na hawajui ni shetani anawachezea akili, anawapatia fundisho la umizimu, fundisho la ibada ya wafu, na mmelikumbatia na mikono yote leo. Mpaka wachungaji wanasema may his soul rest in peace, tapumzike kwa amani. Yako na malaika wanacheza cheza mbinguni. Mjaona vituko leo? Viongozi wenu wanaowaongoza wanawaambia huyu mtu ameenda mbinguni. Ameenda mbinguni. Nani alikwambia? Mtu akifa anaenda wapi? Nisaidie kitabu cha Mhubiri 3 mstari wake ni wa 19. Ukiwa na swali karibia hapo. Ukiwa na swali karibia hapo. Kwani area hakuna wachungaji? Wachungaji wako wapi? Hii makanisa zinanga wachungaji hizi. Si wakuja watetee hii ukweli yenye nahubiriwa hapa. Waseme kama ni uongo, waseme. Tuko peupe, mchana peupe. Waislamu hawako kwa hii mtaa. Wako wapi? Wakuja watetee Muhammad hapa. Kujeni, tokezeni. Tokezeni mwache kudanganya watu huko kando kando. Kuja hubirini ukweli hapa. Mseme wewe umedanganya, toa andiko, tutakupatia nafasi. Wacha kungoja tumeondoka, alafu nasema unajua wale walikuwa wanafanya. Kuja saa hii. Usingoje tumeondoka alafu useme walikuwa wanasema, walikuwa, kuja sema saa hii. Maiti anaenda wapi? Nisaidie hiyo andiko. Sikiliza.
Inasema, kwa maana linalowatukia wanadamu,
kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama pia.
linawatukia wanyama, Jambo moja linawatukia,
jambo moja linawatukia wote.
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu,
anavyokufa ng'ombe ndivyo anavyokufa mwanadamu.
Naam, wote wana pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama,
wote wana pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Wote huenda mahali pamoja,
wote huenda mahali pamoja,
wote hutoka katika mavumbi,
wote hutoka katika mavumbi,
na hata mavumbini hurudi tena, hurudi tena.
na hata mavumbini hurudi, Kwa hivyo tulitoka wapi?
Mavumbini.
Na mavumbini tunarudi tena, Sasa leo Wakristo wanasema maiti ameenda wapi?
narudi tena. Mbinguni.
Na kuku yenye ulikula ilienda wapi? Hiyo ng'ombe yenye ulikula, yamekula Krismasi, ilienda wapi? Ilienda wapi hiyo ng'ombe? Maandiko yanasema mlitoka mavumbini, wanyama na mwanadamu mlitoka mavumbini na mavumbini mtarudi. Leo wengine wanasema hapana, mwanadamu arudi mavumbini, anaenda mbinguni. Uongo. Uongo mkubwa katika ulimwengu wa kiimani leo, uongo. Mtu akifa anaenda kaburini, na mtu anapokufa afai kupelekwa kanisani. Hebu nisaidia Isaya 38. 38 mstari wake ni wa 18. Sikiliza. Haufai kubeba maiti atupeleka kanisani. Unapeleka kwa nini? Patia maiti haki yake. Mtu akifa weka kwa mchanga mara moja. Si ati mwanze kung'ang'ana, mwanze kuchanga pesa, sijui apelekwe kwa kanisa kubwa mahali aombewe tena arudishwe. Alafu Wajaluo ndio wako na mtihani mkubwa. Akikufa Nairobi, kama alikuwa anaishi fourth floor, wakimtoa mochari wanang'ang'ana wapandishe mpaka kwa fourth floor, aende asalimie bibi yake mara ya mwisho, aone TV yake mara ya mwisho, aage nyumbani. Saa 8 ya usiku wanang'ang'ana ukuta kubomoa. Pup, pup, pup. Hawezi tokea kwa mlango. Tumedanganyika kiasi gani? Maiti haelewi, hata haelewi kama mmepeleka yeye wapi, hajui. Mahali mlimuingizia mnaweza mkamtokezea hapo na hata wakataza. Lakini mkiamini anajua, basi ndio maana mnavunja maukuta usiku. Tunajua hatuwezi tukamtolea hii mlango, tuvunje huko. Mmeingia katika ibada ya mizimu, ibada ya mashetani, ibada ya wafu, na mmeikumbatia leo leo. Soma hiyo andiko, sikiliza.
Inasema hivi, kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu.
Kuzimu hakuwezi kukamsifu Mungu. Kwa hiyo usipeleke maiti kanisani. Mtu akifa ameingia katika kuzimu, yani katika kaburi. Soma.
Mauti haiwezi kukuadhimisha.
Mauti haiwezi kumwadhimisha Mungu.
Wale washukao shimoni,
wala wanaoshuka kuzimuni
hawezi kuitarajia kweli yako.
Hawawezi kutarajia nini?
Kweli yako.
Na leo wanapeleka kanisani, wanaanza kuwahubiria kweli ya nani? Ya Mungu, si ndio?
Na.
Maiti hawezi akatarajia kupokea kweli, hawezi. Hubiria walio hai, wahubirie kweli kama saa hii na wahubiria hivi. Lakini ukifa hata ni kuhubiria mara ngapi hautasikia.
Hata nikuhubirie mara ngapi hautasikia. Lakini leo unasikia mpaka mtu amekufa, unasikia Wakatoliki wanasema hapana, lazima tumbatize. Wanabatiza maiti leo. Batiza mtu akiwa hai. Yesu alisema ni akina nani wanafaa wabatizwe? Hebu nisaidie kitabu cha Marko. Marko 15:16. Sikiliza. Ukiwa na swali uliza, karibia uliza swali. Nani anafaa kubatizwa? Soma hiyo.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe,
Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni kote, mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aamini na kubatizwa ataokoka.
Kumbe yule ambaye anafaa kubatizwa ni yule ambaye ana uwezo wa kuamini.
Kuamini.
Lakini maiti anaweza kaamini?
Hapana.
Sasa tuseme Wakatoliki wanakosea ama wanafanya vizuri kubatiza maiti?
Wanakosea.
Si wanakosea kwa mujibu wa Biblia?
Naam.
Alafu hautaki tuseme hiyo pia? Tutasema. Watu watoke kwenye ibada za uongo, watoke huko. Mtu akifa anangojea Kristo harudi. Hebu nisaidie kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake wa 16. Wakati umekufa unarudi mavumbini, na mavumbini ukiwa hapo unalala mpaka siku Kristo atakapotokea. Basi ndipo watu wote waliokufa walioko mavumbini watafufuliwa. Soma hiyo.
Inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, pamoja na mwaliko, na sauti ya malaika mkuu, na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo,
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko, Soma. Alafu wale waliokufa katika Kristo, yani waliomwamini Kristo,
watafufuliwa kwanza.
Hao ndio watu watakaofufuliwa Sasa mnasemanga mtu akifa ameenda mbinguni.
kwanza.
Sasa Yesu anakuja kufufua nani tena? Si wanasemanga hivyo?
Naam.
Si wanasema hivyo?
Kabisa.
Ati ameenda mbinguni.
Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Ameenda mbinguni, si ndio?
Naam.
Sasa Yesu atakuja kufanya kazi gani? Yesu anajua akirudi atapata watu wako Lakini Wakristo leo wanadanganywa, wanasema mtu akifa anaenda wapi?
makaburini. Mbinguni.
Sasa tusikilize Yesu ama wachungaji wa uongo leo makanisani. Yesu anasema wale waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza, kisha watapatana, watalakiwa hewani. Yohana 5:28. Yohana Injili 5:28.
Inasema, Msistajabie maneno hayo.
sikiliza maandiko. Yesu anaendelea kutilia mkazo. Anasema msistajabie mambo hayo.
Kwa maana saa yaja, ambayo watu wote walio makaburini,
kwa maana saa itafika watu wote walioko wapi?
Makaburini.
Na Wakristo wanasema watu wako wapi?
Mbinguni.
Yesu anasema wako wapi?
Makaburini.
Wakristo wanasema wako wapi?
Mbinguni.
Yesu anasema wako wapi?
Makaburini.
Yesu anasema wako makaburi?
Makaburini.
Alafu
watasikia sauti yake.
Yesu anasema kuna siku watasikia sauti yake, nao watatoka
nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu,
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa Kwa hivyo watu wakifa wanaenda kaburini.
hukumu.
Kwani Yesu alikuwa anadanganya akisema hivyo? Alafu tuamini wewe? Wewe na Yesu nani mkweli? Kwa hivyo watu wamegeukia mafundisho ya wanadamu, wamegeukia creeds, mapokeo, wanasikiliza akili za wachungaji, maprofesa leo. Wamefungia macho, wameziba macho yao yasisikilize ukweli wa maandiko, wameziba masikio yao yasisikilize ukweli wa maandiko, wanasikiliza doktrini za wanadamu leo katika ulimwengu wetu wa imani. Vile makanisa zinavyoendelea kuongezeka ndivyo uongo unavyoendelea kuongezeka. Na kama kweli ukweli utakuwa unahubiriwa hivi kama vile nahubiri hivi, hakuna makanisa mingi zingekuwa duniani. Sasa wangepatia wapi mlango wa kuingia? Lakini makanyari wanaendelea kuwa wengi kwa sababu ukweli hauhubiriwi kama unavyofaa, hauhubiriwi. Kwa hivyo wewe wakati uko hai ndio time yako ya kutengeneza maisha yako na Mungu. Kitabu cha mwisho, kitabu cha Mhubiri 12 mstari wake ni wa 13. Angalia. Ukiwa hai, huu ndio muda wa kutengeneza maisha yako na Mungu. Usidanganyike na Katoliki ati ukifa utaenda mahali panaitwa purgatory alafu uombewe ndio baadaye uende mbinguni. Hapana. Saa hii ndio muda wako kufanya maamuzi.
Na ukichemsha shauri yako.
Hii ndio jumla ya maneno yote.
Hii ndio jumla ya maneno yote Yamekwisha kusikiwa.
yamekwisha sikiwa. Mche Mungu.
Mche Mungu. Wewe saa hii ni kumcha Mungu na uzishike amri zake,
na ushike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Maana kwa jumla ndiye impasayo.
Impasayo mtu.
Haya, teremka.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi.
Maana baada ya wewe kufa, matendo yako yanapelekwa kwenye hukumu. Mungu ataleta hukumu na kila tendo la mwanadamu kwenye mizani.
Pamoja na kila neno la siri,
Pamoja na kila neno la siri,
likiwa jema au likiwa baya,
likiwa jema ama likiwa Kwa hivyo this is the only opportunity you have.
baya.
Hii ndio muda wako wa kutengeneza maisha yako na Mungu. Ujue vile Mungu anataka uishi leo sasa hivi ukiwa hai. Maana ukienda kaburini hakuna mhubiri huko anahubiri. Ukizikwa hakuna mahubiri huko. Huko kaburini ni giza totoro, kimya. Ayubu anasema hivi kwa 7 mstari wa 7, sikiliza. Kuzimu hakuwezi kukasifu Mungu, hautasikia nyimbo huko ati ubadilike. Maamuzi ni wakati uko hai. Wacha kuamini mafundisho ya uongo ya watu. Leo watu wanadanganya. Wanasema unajua ukifa ukiwa na dhambi dogo dogo tutakuombea alafu baadaye utaenda mbinguni. Na leo Wakatoliki wengi wanaamini hivyo. Ati kuna sehemu inaita purgatory. Uongo. Mbona Yesu hakuweka purgatory Lazaro? Lazaro aliweka purgatory gani? Aliweka wapi kwenye hii Biblia? Soma hiyo.
Ikumbuka maisha yangu ni upepo.
Ayubu anasema maisha yangu ni upepo.
Jicho langu halitaona mema tena.
Jicho langu wakati nimekufa halitaona mema tena.
Jicho lake huyo anionaye,
tena jicho ya yule ambaye ataniona
hataniangalia tena.
Yaani akiniona wakati nazikwa hataniona maana mchanga itanifunika.
tena,
Soma.
Macho yako yatanielekea lakini sitakuwapo.
Wakati utakuwa unaangalia kaburini, mimi sitakuwa, nitakuwa nimeoza, sitakuwepo. Halafu
ni kama vile wingu likomeavyo na kutoweka,
kama vile wingu likomoavyo na kutoweka,
ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa.
Ni vivyo hivyo yule anayeshuka kuzimuni hatazuka tena Lakini leo anasema hapana, alizuka akakuja akasema palilia kaburi langu leo.
kabisa. Hatarudi tena nyumbani kwake.
Na leo anasema alirudi.
Naam.
Na Biblia inasema hatarudi Sasa mnasikiliza Biblia ama mafundisho ya mashetani?
kabisa.
Tukifuata ukweli kama ulivyo, my friend, tutaokoa jamii yetu na baraka ya Mungu itakuwa juu yetu. Lakini tukiendelea kuamini uongo, kuamini mafundisho ambayo haipatikani kimaandiko, ni kujiletea laana duniani. Na ndio laana ya Mungu imejaa duniani kote kote, dunia mzima. Na mtaendelea kulia. Najua kuna mtu mwingine sasa anasema unajua maisha itakuwa sawa, tutaanza kununua mahindi na ugali kama wakati wa Moi. Sawa. Mnajidanganya, mnasema kama tungeweka baba angalau mambo ingekuwa mzuri. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Kwa unafikiria Ruto ndiye anakuja anapanga tununue hivi ama tuuze hivi? Hao wanapata mambo yamepangwa na Mungu anaruhusu ipangwe kinyume wakati mmekataa kusikiliza kweli yake. Isaya 1 mstari wake ni wa 19. Sikiliza. Hata Israeli walipoenda kinyume na Mungu, Mungu aliachilia, wanapigwa na magonjwa, wanapigwa na mambo wa kadha wa kadha, kama vile leo mnapigwa sijui corona, magonjwa haina dawa, kansa nini, mnapigwa. Soma hiyo. Sikiliza vile Mungu aliapa kwenye maandiko. Soma.
Inasema, Kama mkikubali na kutii,
sikiliza. Mungu anasema watu wakikubali na kutii neno lake, Watakula nini?
mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi.
Leo wanakula mema ya nchi?
Hapana.
Shida ni nini? Shida ni wanadamu wamegeukia ukweli wa Mungu. Leo wameenda kinyume na agano la Mungu. Amkuli mema ya nchi. Kwa hivyo Mungu awasaidie sana. Na Mungu atusaidie tuelewe kanisa la Mungu la kweli ni gani, ili tuweze kumulilia na kuokoa nchi yetu. Lakini bure tu tukitumia akili na kuweka sufuria kwa kichwa na kuanza kuandamana, hiyo maandamano haitasaidia. Tafuta Mungu kwanza. Mungu ndio haki yetu kwanza. Usikimbilie mwanadamu. Piga magoti, mwambie Mungu akutusaidie. Sio kwanza kuenda kwa barabara tunaasha moto hapa, ni kuharibu tu mali ya wengine hapa. Piga magoti, omba Mungu akusaidie. Ndio maana Biblia inasema wale watakaoishi kipindi cha mwisho, Mungu anasema watakatifu wangu wataishi kwa imani. Tunaishi kwa imani, watu wa Mungu.
Kuwa mmoja wao wa wale ambao wataishi kwa imani kipindi cha mwisho, wale ambao haki yao ni Kristo, si ati wanaenda kwa barabara wakisema haki yetu, haki yetu. Haki yetu ni Kristo peke yake. Anajua nahitaji kula, anajua nahitaji kuwa na afya. Huyo pekee ndiye nitakayemtumikia siku zote za maisha yangu. Nani ako na swali? Karibia pale. Nani ako na swali? Tumepinga mtu akifa anaenda kwa mchanga. Kama unasema anaenda mbinguni, kalia hapo kabla tuingie kwa somo la pili.
Warning of Last Days.